Right, mambo vipi, mambo ni gani? Karibu hapa JNR Mtita TV kama kawas, mimi naitwa Babu Ali. Na pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunakuletea kutoka hapa JNR Mtita TV. Tunafahamu tarehe 24 Septemba 2022 ilikuwa ni pambano kule pande za Mtwara la bondia Twaha Kiduku pamoja na bondia kutoka kipande cha Misri, lakini pia kuna mapambano ambayo yalitokea pale au yalikuwa mapambano ya utangulizi. Sasa pambano la utangulizi ambalo lilikuwa linangoja kwa hamu sana ni pambano la bondia Karim Mandonga, na pambano hilo liliisha kwa kufutwa. Sasa baada ya matokeo pambano la Karim Mandonga na Salim Abedi kufutwa, mwamuzi wa pambano hilo Habib maarufu kama Makarafu amevunja ukimya na kueleza sababu za kutomhesabia Mandonga baada ya kupigwa na kuangushwa chini kama ambavyo kanuni zinasema. Kwa mujibu wa kanuni za ngumi, bondia anapopigwa na kuangushwa anahesabiwa hadi 4 ili kuendelea. Ingawa kwa Mandonga ile Jumamosi ya tarehe 24 usiku haikuwa hivyo hadi pale ambapo rais wa kamisheni za ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC Chaurembo Palasa aliponyanyuka na kutangaza kufuta matokeo ya pambano hilo lililochezwa Mtwara. Nikimnukuu mwamuzi anasema kwamba ni kweli nilipaswa kumhesabia Mandonga, lakini kabla ya kufanya hivyo mpinzani wake alipaswa neutral corner, yani kona huru. Hakufanya hivyo, nilimuonya na kumtaka arudi, lakini ghafla alikuja tena alipo Mandonga na kurusha ngumi nyuma ya mgongo wangu. Wakati hayo yakiendelea, Mandonga tayari alishakuwa amenyanyuka, hivyo siwezi kumhesabia tena. Pambano likaendelea, alisema Mkarafuu ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha waamuzi wa ngumi za kulipwa. Aliyewahi kuwa mwenyekiti na muasisi wa chama hicho Ali Bakari Champion amesema kwamba kiuhalisia pambano hilo lilipaswa kuisha kwa Mandonga kupigwa KO. Kama angemhesabia Mandonga asingenyanyuka, alipaswa kuhesabu, lakini kama kulikuwa na figisu figisu fulani hivi, hata Palasa kufuta matokeo ya pambano hilo ni sahihi kabisa, alisema Champion. Siku hiyo pia bondia Twaha Kiduku alimchapa kwa pointi bondia Abdul Khalid kutoka pande za Misri kutetea ubingwa wa UBO Afrika wenye uzani wa super middle kwa pambano la raundi 10. Licha ya ushindi huo, matokeo hayo yatamuongezea pointi kadhaa Misri ambaye amezichapa akiwa 257 duniani ukilinganisha na Kiduku ambaye ni wa 92 akiwa na rekodi kubwa zaidi na uzoefu wa muda mrefu wa ulingo ambako amepigana mapambano 28 na la juzi lilikuwa la 29 na mpinzani wake amecheza mapambano 12 tu. Kwa habari zaidi za burudani na michezo, fanya kutufollow kupitia Instagram kama @jrmtitatv. Mimi naitwa Babu Ali na niko na Adam Almas na tunapewa udhamini mkubwa sana na Dorcas Company Limited ambao hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Dodoma mjini pale Kisasa mkabala na geti la shule ya msingi Kisasa, na pia wanapatikana Jamhuri pale kwa vifaa vyote kama tiles, gypsum board, gypsum plaster, PVC board, mikanda PVC, vifaa vya decoration, vifaa vya umeme na kadhalika. Basi watembelee leo Dorcas Company Limited.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma, tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.